Mtazamaji wa SNS, kama unavyofahamu kabisa, nadhani kila mmoja anafahamu kwamba ndugu yetu Ephraim Kibonde amefariki, na hapa tupo nyumbani kwake maeneo ya Mbezi Beach, na muda huu niko na msemaji wa familia hii na kuna machache ambayo tungependa kuzungumza naye. Pole sana.
Asante sana.
Poleni sana kwa msiba.
Nashukuru.
Okay. Kwanza kabisa tungependa kujua kupitia msiba huu wa ndugu yetu Kibonde, tunafahamu juzi tumemzika ndugu yetu Ruge na Kibonde ndo alikuwa mshereheshaji kule Bukoba. Kupitia msiba huu, ukiwa kama msemaji wa familia, umejifunza nini?
Funzo ni siku zote kwamba kifo wakati wowote na muda wowote kinaweza kikampata mtu. Nafikiri hata mmesikia Kibonde mwenyewe alizungumza kwamba mtu ajui ni lini kifo kitamfikia. Kwa hiyo sisi tumeshtushwa, tukisema ukweli kama familia, kwa sababu ni habari zilizotustua ambayo tulikuwa tunamuona juzi akifanya kazi, leo tunapewa taarifa hizi za msiba. Kwa hiyo kwa kifupi tumeshtushwa, lakini siku zote tunakumbuka kwamba mwanadamu wakati wowote kifo kinaweza kikamfika.
Na kwa wasiomjua vizuri Ephraim Kibonde, labda tungependa utuambie ni mtu wa aina gani?
Ephraim wengi tunamfahamu akiwa kama mtangazaji, lakini mimi kama mwanafamilia namfahamu. Alikuwa ni mtu ambaye ni mcheshi, akipenda watu, rahisi sana kuwa na marafiki, na pia ni mtu ambaye alipenda familia yake. Kwa hiyo kwa kifupi naweza nikasema Ephraim alikuwa ni mtu wa watu.
Nini hasa ambacho huwezi kusahau kwa Ephraim Kibonde?
Ndiyo, hiyo upendo wake katika shughuli mbalimbali za familia, alikuwa akishiriki kwa ukaribu sana. Lakini pia nakumbuka Ephraim akiendelea kutunza familia yake vizuri. Ni mambo ambayo anatuachia akiwa kama kijana ambaye alikuwa na utu uzima, lakini pia aliweka mfano mzuri sana katika hilo, na naweza tukasema tumempoteza kijana na mshiriki wa familia ambaye ni muhimu.
Labda tungependa kufahamu, tunafahamu mwili wake uko kule mkoani Mwanza, labda utaratibu ukoje kama familia mmepangaje, labda taratibu za mazishi, mwili utaingia lini ili Watanzania waweze kufahamu hili?
Kwa hilo kwanza ningependa kushukuru mwajiri wake Clouds FM. Amefanya kazi nzuri sana kushirikiana na familia. Asubuhi sana walifika hapa ili kutufariji na tumeshirikiana nao kupanga hiyo mipango. Kwa hiyo mipango ilivyo ni kwamba leo na ndege ya usiku kutoka Mwanza mwili wa Ephraim utaletwa, na natarajia utafika hapa Dar es Salaam saa 4 usiku, na baada ya hapo utapelekwa moja kwa moja hospitali ya Lugalo kuhifadhiwa. Shughuli za mazishi zitafanyika siku ya Jumamosi. Kwa hiyo taratibu za chakula zitaanza hapa saa 4 au saa 5 hivi. Kutakuwa na ibada fupi itafanyika mida ya saa 7 hivi, na baada ya hapo kutakuwa na taratibu za watu kuona mwili kabla ya kutoka hapo na kuelekea makaburi ya Kinondoni kwa ajili ya kumzika.
Okay, kwa hiyo tutamzika kupitia Kinondoni.
Makaburi ya Kinondoni hapa Dar es Salaam.
Okay. Labda neno moja kwa wanahabari, neno moja pia labda kwa familia na lakini pia na mashabiki wa ndugu yetu Ephraim Kibonde.
Kipindi hiki sisi tunahitaji faraja. Tunachohitaji ni faraja. Baba yake Ephraim ambaye ni mjomba wangu ni mzee kwa umri, mama yake ni mzee kwa umri. Wanachohitaji sana ni faraja, na kwa kweli tumefarijika kuona wanahabari wengi wengi wakifika hapa wa vyombo mbalimbali, na hili linatufariji. Na katika kipindi hiki la muhimu hata zaidi, sisi tunamtegemea Mungu Yehova kwamba yeye atupe faraja katika kipindi hiki kigumu.
Poleni sana.
Asante sana.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.